Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea kujibu maswala yenu, jazakumullahu khaira. Suala linatufungulia kikao kwa kusema, sheria yasemaje kuhusu wasichana kujipamba? Sheria inasema uharamu wa wasichana kujipamba, na kwa kuwa halijuzu hilo kabisa, japokuwa mambo yamechacha sana, utaona wasichana wamejipamba wafikiri wameolewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, kharajat mutaatiratan, akatoka hali ya kuwa amejitia manukato na kujifukiza. Watu hujitia manukato na kujifukiza watoka kwenda madarasani na kutoka kwenda mashuleni. Billahi alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwanamke yoyote alotoka hali ya kuwa amejipamba kwa kujifukiza na kujitia manukato, liyajidu rihaha, ili tu wasikia harufu ya manake. Watu wanawake wetu, wanawake marembo wa maringo, wakijionyesha masifa kweli kweli, fahia zania, basi mwanamke huyo Mtume asema ni mzinifu. Wa mimman tashara fi hadha zaman, na kwa yaliyoenea katika zama hizi tunavyoona warembo wetu namna wanavyojipamba na kujifukiza na kujitokeza, zile tabarruj aljahiliyati alula, wallahi limekuwa ni fitna kabisa. Sasa ikiwa itakuwa ni fitna, sharia inasema kwa wajibika kukaa mwanamke kwenye nyumba yake na kuswali kwake nyumbani ni afdal. Na asili mwanamke kukaa nyumbani, si kurandaranda kwa kujipamba na kujirembesha na kujifukiza na kufanya kila ambalo halitakiwi. Amri ya Qur'ani ni waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, bakini mukae majumbani mwenu. Ikiwa khitabi ni ya wanawake wa Mtume, ndio mama zetu, lakini hii ni amri kwa wanawake wote, kaeni majumbani mwenu. Waqarna fi buyutikunna, wala musitoke kwa kujipamba pamba na kurandaranda ovyo kama walivyokuwa wakitoka na kujipamba pamba wanawake wa kijahili, ambapo hivi sasa tunavyoyaona hawa hushinda hata hao wanawake wa kijahili. Allahul musta'an. Shekhe, samahani, nauliza tena swala hili, mlezi ijulikanavyo kwa mujibu wa aya 197 ya sura Al-Baqara ni miezi gani? Miezi ijulikanavyo kwa mujibu wa aya 197 ya sura ya Baqara ni miezi gani? Mwenyezi Mungu asema katika aya 197 Suratul Baqara, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu ijulikanayo. Yani taharuki za watu kufanya maandalizi na safari ya hija kwa miezi ambayo inajulikana. Ndipo Mungu kasema kwenye aya iliyotaja, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi ambayo ni maalumu ijulikanayo. Hija ni miezi maalum. Kwenye aya hii watafsiri wanatuambia nini? Yubayinu Allahu ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, anabainisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika aya hii tukufu, almiqati zamani, yani miqati ya zamani, mfhumu, na miqati zamani lilhaji ya masala ya hija. Na hiyo almiqatu zamani ni shahru Shawwal, mfungo mosi, Dhulqaada mfungo pili, asharatu ayamin min Dhilhijja, siku 10 za mfungo tatu. Kwa hivyo Shawwal, Dhulqaada na siku 10 za mfungo tatu, hiyo ni ashhurul hajj. Faman ahrama fi hadhihi alfatra, mwenye kuhirimia hija kwenye kipindi hiki, mfungo mosi, mfungo pili, na kwenye zile siku 10, faqad ahrama fi ashhuril hajj, huwa mtu huyo amehirimia katika miezi ya hija. Ndipo Mwenyezi Mungu asema alhajju ashhurun ma'lumatun, ndilo kusudio lake. Suala lingine la kutufungia kipindi chetu kinasema hii, yafaa kuoa jini, yani binadamu kuoa ama kuolewa? Umeona, limerudi tena, Lakini alhamdulillah limeulizwa na mwingine na huyu ni mwingine, lakini lile jawabu nililolijibu kwanza ndilo jawabu hili hili la huyu wa pili aliyeuliza. Tuwaoeni wetu insha Allahu taala. Na majini na sisi kuna tofauti, wale wameumbwa kwa moto, sisi tumeumbwa kwa udongo, na tofauti hizi zinaleta pia matatizo hata katika tangamano. Mbali ya kuwa kuna wanavyoni walojuzisha na uko msimamo huu, lakini huu ndio wenye mwelekeo, kwa sababu tangamano la ndoa lataka tangamano ambalo ni la kutuza roho. Isiwe umeolewa na jini, wewe uliolewa mwanamke, mumeo jini akwambia basi mimi ukiniona alama kuwa mimi naja, basi wewe angalia bamba tu saa kadhaa. Ukiliona bamba linaanza kung'ara kushinda hata umeme, basi jua kwamba kuwa naja, ndio kaa vizuri. Hakuna kujiana kinamna hiyo. Ama wewe kaa tu ukishtuka mtu kana kivuli amekukalia, hakuna kuoana huko, na misharti yao mingi, mara usifanye hivi. Na ikiwa wewe ni mtu wa kuoa, umuoe mwanamke wa kijini, nasi ni hivi tulivyo, tukipata kidogo tutataka mathna, tukipata kidogo tutataka thulatha, tukipata kidogo tutataka ruba. Mwanamke wa kijini ni hakuweka masharti hayo, kisha kunioa ndio umenioa, basi ukioa mwingine ndio basi, hunipati mimi, hunipati na mwingine, utapata leo mathna wa thulatha wa ruba. Tuwaoeni wetu. Mbali ya kuwa huo msimamo umetajwa na wanavyoni, lakini msimamo mkali hata niloushika mimi ni adamu jawaz, ni kutojuzu tuwaoeni wanawake wetu. Ilikuwa nauliza hivi, kama mke amefiliwa na mume wake, mke makazi yake ni Lamu kwa mfano, na mume yuwafanya kazi Mombasa, na mume amekufa akiwa Lamu na yeye mke yuko Mombasa, je, aruhusiwa kwenda kuzika? Tushike msimamo wa wanavyoni wa mwanamke alofiliwa na mumewe. Kwanza, mwanamke alofiliwa na mumewe uko nyumbani kwake pale anapokaa yeye, wanavyoni namna walivyozungumza, kwa sababu eda astahiki akae pahala alipokufa mumewe na pahala ambapo ni maskani yake. Sasa ikiwa uko ambapo si maskani yako kidharura, ikiwa ni safari ya uaminifu kupata watu waaminifu wakasafiri nao, ili uende ukakae eda pale ambapo makao yako, faqad jawazahu ulama. Lakini ikiwa sio makao yako, tuko safiri kwa masala ya kuzika, mume akifa eda lako linaanza pale unapokaa. Yalzamu almar'atu an ta'tadda fil baiti alladhi, yamlazimu mwanamke kukaeda kwenye nyumba ambayo jaaha na'yu zawjiha, changazo la kifo cha mumewe limekuja hapo, wahia taskunuhu, na yeye akaa kwenye hiyo nyumba. Kwa hadithi iliyopokewa na ashabu sunan, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala li Furai'ata binti Malik radhiyallahu anhu, Mtume kasema kumwambia Furai'a binti ya Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, alipofiliwa na mumewe. Sikiliza Mtume alisemaje kumwambia huyu mwanamke: umkuthi fi baitiki alladhi jaahu fihi na'yu zawjik, kaa kwenye nyumba ambayo imekujilia wewe tangazo la kifo cha mume wako. Kaa pahala ambapo habari ya kifo cha mume wako imekujilia hapo, taarifa ya kifo cha mume wako imekujilia hapo, kaa hapo hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka eda lifikie muda wake, miezi 4 na siku 10, ukae kwenye nyumba ambayo ndiyo makao yako uliokuwa ukikaa na mumeo. Na hii ni hadithi haina mushkili kwa sababu imepokewa na Abu Daud namba 2301, imepokewa na al-Imamu Tirmidhi namba 1204. Hadithi imepokewa na An-Nasai fi sunanihi namba 200, imepokewa na Ibnu Maja fi sunanihi katika namba 2031. Wal hadithi, hadithi yenyewe sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi kaisahihisha Fi sahihi Sunan Ibn Maja, katika kitabu hiki Sahihi Sunan Ibn Maja. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.